Katika sisi viumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuumba, mwanamke na mwanamume, Mwenyezi Mungu amemjalia mwanamke ana roho nzito kabisa ya ustahimilivu kuliko mwanamume. Wapo watu kama nilivyosema awali wametelekezewa watoto hapo, lakini nani katika wanawake 10, sina data, lakini katika wanawake 10 nani anamtupa mwanaye? Na akimtupa inakuwa ni kioja, mji mzima unajua kwamba mtoto leo ametupwa. Lakini bwana anaweza akakukimbia, bwana anaweza asikupe matunzo. Uongo kweli? Na wakati mwingine acheni huruma sana, mmejaa huruma nyie. Huruma zenu saa nyingine zinawaponza. Mtu anakupa ujauzito, kakukimbia mpaka anajifungua, uko radhi ukatafute msaada kwa mtu mwingine. Akikuuliza baba yuko wapi, baba hapatikani, tuambie ni jina lake nani, unaweza ukataja. Anakaa wapi, unajua, lakini hutaki. Tumpeleke polisi, kwa nini hachukui wajibu wake? Ah, ye hana tu, angekuwa nazo angenisaidia. Yaani si wanavyosema. Acheni hayo mambo. Wanaotuharibia maisha ni moja kati ya sampuli za watu hao. Tuambizeni, tuchukue hatua stahiki. Najua hamtaki kupiga makofi, lakini mnajiumiza nyinyi wenyewe. Sheria ziko. Kutunza mtu ni wajibu wa kisheria. Kutunza ni wajibu wa, na ndio maana saa nyingine unashindwa, unataka uende sokoni ukanunue muhogo ukaange, huku kuna mtoto unataka umpeleke shule, unajikimu utafute hela umpeleke shule. Baba saa nyingine anapita pale pale, anapita pale. Lakini ukiambiwa hebu tuonyeshe wewe baba, huruma zimewajaa. Lakini anayeteseka nani? Lazima tuondoke huko, kwa sababu ili tufanikiwe, kila mtu abebe mzigo wake. Hakuna kubebeana mzigo. Naona nyinyi mmekaa kimya kwa sababu basi mtaumia hivyo hivyo. Mimi pale ninapokaa nakutana na mambo mengi sana. Nasema haya mimi out of experience. Yaani najua anakuja mtu, na sisemi, msifikiri na wasema vibaya, hapana. Na ninasema dunia ilivyo, ni mapigano dunia. Mtu yuko radhi atafute ada kwa watu wengine, mtoto wake asome, badala ya kumlazimisha baba mwenye mtoto atafute ada. Kwa nini baba asiende akakopa yeye? Kwa nini asiende akaomba yeye? Kwa nini uombe wewe? Na ndio maana mnawafanya watu wanaojiita vijogoo waendelee kuika. Watabandika hapa, akikuacha na mtoto anaondoka anakwenda kubandika pale, akiacha hapo anaondoka pale, kazi yake kubadilisha namba za simu. Unamtafuta umuone, alikuwa anakaa Tandale kwa mashuka, kaondoka akaenda kwa tumbo, kaondoka sijui kaenda wapi. Hata mafanikio ya kiuchumi hayaji namna hiyo. Unawezaje ukamtunza mtoto kipato chako kigumu? Sasa la msingi nini? La msingi kwamba leo mmekutana hapa kwa madhumuni ya kubadilishana mawazo. Tumieni nafasi hii kuweza kutambua jinsi ya kuyaendea maisha katika kujikwamua kiuchumi. Watu wasiogope. Tuliwahi kutoa sisi mitaji midogo midogo kwa kina mama shilingi 50,000. Mimi nataka niwaambieni, wapo ambao wanajituma. Sijui kama wapo humu ndani katika wale ambao tuliwapa shilingi 50,000. Wapo kina mama hata wakipata mtaji mdogo wanaweza wakasimama. Believe me, niaminini. Wala usisubiri kupata milioni 100, milioni 50. Hao ni watu walio graduate, watu walioshafika mbali. Start somewhere, anza mahala fulani. Anza mahala fulani. Leo hii Wala tusiwabeze wanaotengeneza mihogo. Mimi nakwambieni wale kina mama ukiwafurusha wale, unajua kufurusha, ukimtoa mbio kwamba nitafutie shilingi 50,000 mjomba wako fulani anaumwa, anakupa 50,000. Anazo. Anapata hela. Sisi hapa Kinondoni hatuna mashamba, hakuna mtu anayekwenda kuchoma nini kulima mihogo hapa. Lazima tule kwa hao kina mama. Kuna watu hapa hawapiki maandazi nyumbani kwao, wanakwenda kununua kwa hao. Hata sasa hivi tukisema tutoke hapa tutembee, tutaona kina mama wanaofanya uchuuzi. Tusaidieni watu, tuwatoe katika hofu. Kufanya biashara kunahitaji nini ile ushupavu, lakini lazima niwaambieni hakuna kitakachofanikisha maisha yako kama hujitumi. Hivyo baraza hili mafanikio yao moja ni kukutayarisha ujitayarishe kuweza kupambana kiuchumi. Kwa nini tusimsifie Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya kutengeneza kitu kama hiki? Mwangalieni Mama Samia ni role model wenu. Sawa jamani? Ni role model wenu na ni role model wetu sie, hata sisi wanaume, hasa sisi viongozi, kwamba kiongozi anapopewa nafasi, mtu wa kawaida anapopewa nafasi, huo ni wajibu wa utimize. Timizeni wajibu wenu, wala hakuna msipeane woga, mambo yanawezekana.